Yes, haleluya, mtu wa Mungu. Kwa maombi haya ya kiongozi wetu na baba yetu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, Mungu atusaidie sana, atupe kushinda, atupe kushinda. Hata kama tutashinda tukiwa tumekufa, lakini Mungu ayathibitishe maneno haya, atupe kushinda. Ni kweli mtu unaweza ukasema utashindaje ukiwa umekufa? Kikubwa hatujaacha imani, kikubwa hatujaacha kufanya wema ambao tumefundishwa na Mungu kupitia mtumishi wake baba yetu kiongozi Mbarikiwa Mwakipesile. Basi Mungu ayathibitishe sana haya maneno na maombi ya mtumishi wake juu ya kuombea watoto wake ambao ni sisi, kwamba tuwe watu ambao hatutaacha wema, hatutaacha kutenda matendo mema, hatutaacha kusimamia wema, hatutaacha kusimama katika haki. Hivyo tunamwomba Mungu sana atupe kushinda, hata kama tutashinda tukiwa bado ni watu fulani ambao tunaonekana ni dhaifu sana, lakini Mungu atupe kushinda. Mungu atupe kushinda hata kama tutashinda maisha yetu yakiwa hatarini sana, Mungu atupe kushinda hata kama tutashinda maisha yetu yakiwa au tukiwa tumepoteza uhai wetu, lakini Mungu atupe kushinda kwa kuisimamia haki yake na kuisimamia ile kweli, kwa kusimamia wema ambao tumefundishwa na kuelekeza kwamba wanadamu wa hii dunia wamepanga kabisa kuifanya hii dunia kuwa ni ya waovu watupu. Sasa hiki kizazi ni kizazi ambacho Mungu ninaamini amekitengeneza mwenyewe kupitia mtumishi wake, ya kwamba kiwe ni kizazi ambacho hakitakubali kushindwa na ubaya, kiwe ni kizazi ambacho hakitakubali kufanya ubaya utawale au uovu utawale kwa namna yote, kwa hatari ya maisha yetu hatutakubali uovu utawale. Mtu wa Mungu unayetusikia, ya kwamba hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani. Amen.